Kama ya leo kusikia ama kushuhudia hili, lakini wakati anapitia changamoto ile Mpanzu alikubali kupokea kauli, kusikiliza maneno, lakini mwisho wa siku Mpanzu aliamua kuwa yeye. Tunaona akawa na project ama program na mwalimu, afu akawa na programu zake binafsi. Yote ni kuhakikisha Mpanzu anarejea katika utimamu wake ambao watu wanaujua kama sio kuuzoea.
Ndio.
Na unajua Mpanzu sio mchezaji mbaya. Kuna wakati lazima tukubali wachezaji wanapokea changamoto zingine kibinadamu, kama ambavyo hata wewe unayetusikiliza na mimi naweza kupokea kwa wakati wowote ule. Kwa hiyo hii imejidhihirisha kwamba kuna wakati hizi timu huwa wanacharurana. Wakati Mpanzu anapitia changamoto zile, tulisikia maneno kwamba hana furaha kuwepo pale na yeye anataka kwenda upande wa pili, lakini mwisho wa siku kumbe ni propaganda kama propaganda zingine.
Ndio.
Umemuona mchezaji mwenyewe, kitendo cha Simba kumsainisha ni kitendo kimoja, na kitendo cha pili yeye kusaini. Unajua kuna sehemu kama huna furaha ama amani huwezi kusaini eh? Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kwamba Mpanzu na Simba damda.
Pengine Mtani Joktan, kukiwasha kwa hizi mechi mbili tatu hapa kwa Mpanzu ndio hicho ambacho kimewafanya viongozi wa Simba kuendelea kumbakisha Elie Mpanzu.
Yeah, kila mtu alikuwa na mashaka, sio wadau tu wa soka kwa maana ya wadau wa mpira wa miguu, lakini pia hata viongozi pia walikuwa na mashaka na performance yake, kwa sababu kwa kipindi kirefu Elie Mpanzu alikuwa hajarejea katika ile performance yake ambayo watu walikuwa wameizoea kuiona kutoka kwake. Lakini katika hizi mechi tatu ukijaribu kumtazama Elie Mpanzu unamuona taratibu anarejea katika ule ubora ambao watu walikuwa wameuzoea wake, kwa maana ya kwamba katika michezo mitatu ya mwisho amefunga goli dhidi ya Singida Black Stars, goli ambalo lilipa alama tatu Simba, lakini pia ametoa assist kwenye mechi dhidi ya Mtibwa Sugar, na siku ya jana katika mchezo dhidi ya TRA United ametoa assist pia,
Jumla ana assist 5.
anafunga Yusufu Kagoma. Kwa hiyo nadhani kwa performance ambayo ameonyesha katika mechi tatu ni consistency ya hali ya juu.
Ana assist 5.
Kwa hiyo nadhani ndio sababu pia ambayo imewashawishi viongozi kuona kwamba yule Elie Mpanzu alikuwa anamjua ameanza kurejea sasa. Kwa hiyo nadhani amedeserve kuweza kupewa mkataba na still bado ni mchezaji mzuri. Kama atarejea katika performance yake ile ile, basi anaweza akaisaidia Simba.
Sasa mimi swali langu, Mpanzu kuongezewa kandarasi, tafsiri yake ni kwamba Simba wameridhishwa na kiwango chake na wanaona anastahili kuendelea kubaki viunga vya Msimbazi. Kwa kandarasi hii mtani Joktan, ni wazi sasa Elie Mpanzu Kibisawala ana deni kubwa, na inawezekana sasa ikimpendeza azaliwe upya. Maana yake kuna wakati sasa inaanza na mchezaji mwenyewe kuamini mpira ni sehemu yake ya maisha, ni kazi yake na mpa ugali. Ikimpendeza yeye, huenda tunaweza kumshuhudia Mpanzu mpya.
Unajua Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri, na bahati nzuri ni kwamba alivyokuja Simba Sports Club kwa asilimia kubwa aliprove kwamba yeye ni mchezaji mzuri, lakini pia alionyesha kwamba yeye ni mchezaji wa daraja gani. Lakini changamoto ambayo alikutana nayo ni changamoto ya kisaikolojia. Mara nyingi wasema mchezaji ili akupe ubora lazima psychologically awe vizuri, lakini pia physically awe vizuri. Kwa hiyo physically unaweza ukamwona Elie Mpanzu yuko vizuri, lakini kisaikolojia hayuko vizuri. Kuna maamuzi unaona kabisa hapa anapaswa kufanya maamuzi haya kuelekea hapa, lakini afanye hivyo. Labda kuna mpira anapaswa kuupiga kuelekea langoni, anajikuta anapaisha, sio? Hiyo ni psychological problem kwamba akili, mwili unacheza mpira lakini akili inawaza vitu vingi, sio? Kwa hiyo Mpanzu alikuwa anapitia hiyo changamoto na taratibu unamuona anaanza kurecover. Of course huwezi ukasema kwamba hana deni. Deni analo, kwa sababu ukishakuwa mchezaji wa Simba watu wanatamani kuona unaisaidia vipi Simba, sio? Na miongoni mwa deni ambalo watu wanalitamani kwa wachezaji wote wa Simba akiwemo na Elie Mpanzu ni kuweza kuisaidia Simba kuweza kurudisha ufalme wake wa kutoa taji la NBC Premier League, sio?
Ndio.
Kwa hiyo ni deni ambalo analo. Kwa hiyo nadhani taratibu ambavyo wameanza kurejea, akishika kasi yake na akisaidia Simba, nadhani atakuwa amewafurahisha zaidi wana Simba, kwa sababu wanataka kumuona kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wameisaidia Simba kuweza kutoa taji.
Labda kwa Peter Passion tumuulize na asikike hapa. Weka hapo mtani. Mpanzu ndio yule alikuwa fire.
Na Mpanzu ndo yule akadrop. Yakasikika mengi, akatajwa mengi, lakini Mpanzu ndio huyu sasa amepewa kandarasi ya miaka 2. Kwa kilichotokea na kandarasi aliyopewa, nini tafsiri yake? Kwa sababu kuna wengine walienda mbali zaidi wakatamani hata arudi kwao aletwe mbadala zaidi yake, lakini kilichotokea na kandarasi aliyopewa ni kama hata mashabiki wenyewe wamekuwa surprised. Tafsiri yake ni nini? Miaka 2 na Mpanzu wa mambo yote haya.
Mambo gani ya Mpanzu ambayo yanakushangaza?
Aliyekuja akadrop, akatajwa, yakasikika, akaimbwa, tulishuhudia. Lakini sasa wanatuambia miaka 2, labda pengine kwa nini usiwe mwaka mmoja?
Of course, kwa sababu klasi ya Mpanzu inajulikana. Yaani football haipo kwa ajili ya performance. Football ipo kwa ajili ya classes.
Okay.
Ukiwa na class utapata nafasi. Ukiwa na class utapitia changamoto, lakini unaweza uka rise up na ukafanya kilicho bora. Elie Mpanzu kumpewa mikataba ya miaka 2
Ndio.
ni kwa sababu anajua daraja lake kikubwa.
Okay.
Kwa hiyo mchezaji mwenye daraja kubwa kama la Elie Mpanzu ukimwacha kirahisi si rahisi kumpata kama Mpanzu pia.
Okay.
Kwa hiyo Simba wanajua, lakini pia wanajua Simba ni wafanyabiashara. Wanafahamu kwamba anaweza ka perform sababu msimu ndio umeshaisha huu.
Ndio.
Si ndio? Manake msimu huu Simba Sports wanaweza kupiga hesabu kwa ajili ya msimu ujao.
Ujao ndio.
Anaweza akaja huyo Loemba akaperform, akaja huyo Libasse akaperform, lakini hakuna mtu mwenye garantia kujua classes zao. Je, wapo kwenye quality, wapo kwenye form au kwenye nini?
Yes.
Si ndio? Kwa hiyo ni matukio kama hayo. Huwezi ukawa na Elie Mpanzu ambaye amekuonyesha ni mtu wa daraja gani. Labda Mpanzu watu wanamuona kwa sababu yupo Simba Sports. Ile AC Vita Club ya Elie Mpanzu anavaa jezi nambari 10 na yule Jonathan Ikangalombo, si ndio? Elie Mpanzu alikuwa ndo starman wa timu ya ile ya Vita Club. Lakini kaja Simba Sports Club amekuta kuna mastaa wengine ambao washatengeneza legacy. Kwa hiyo nafikiri performance yake ndio inamfanya Simba wampe mkataba, lakini wanakifahamu kwamba huyu sio mchezaji wa kubahatisha. Hii form yuko nayo ni kubwa na klasi ni kubwa. Ni changamoto za maisha zilipitia hapo katikati. Namna gani unaweza kuhandle majukumu kama hayo unapopata labda changamoto kufiwa na mtoto na nini, unawezaje kubeba majukumu hayo?
Okay.
Kwa hiyo inategemeana tu.
Sawa.
Sawa.
Kuu wa Mwana Kondoo ni mkesha wa Ijumaa Kuu tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2026, Ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni, Dar es Salaam.